Alikuwa na mzigo wa kumjengea Mungu hekalu, kwa sababu aliona kwamba yeye anakaa kwenye nyumba nzuri iliyokuwa imepambwa vizuri, lakini nyumba ambayo walikuwa wanatumia kuabudia kwa wakati huo ilikuwa ni nyumba ambayo imechakaa na mazingira yake hayakuwa mazuri. Kile kitu kiliumiza moyo wa Daudi kwamba kwa nini sisi tunakaa kwenye magorofa, tunakaa kwenye nyumba iliyopangwa vizuri, lakini Mungu wetu tunamwabudia kwenye jengo lililochakaa. Kwa kile kitu kikamfanya Daudi ndani yake akapata moyo na msukumo wa kumjengea Mungu hekalu. Na ndiyo maana mahali hapa Jerusalem Family TV na sisi pia Mungu ametupa msukumo wa kumjengea studio, kumjengea hekalu la studio nzuri ambayo tutakuwa tunatumia kwa ajili ya kurekodia kazi ya Mungu. Kwa sababu tukijaribu kutathmini, kila mmoja hapa aliyoko hapa Jerusalem kwenye huduma hii ya uinjilishaji kwa njia ya mtandao ana mahali anapotokea. Tafakari eneo unalotokea na mazingira ambayo tunayatumia kufanyia kazi ya Mungu ni vitu viwili tofauti, na ndio maana tunatakiwa sote tubebe mzigo wa kumjengea Mungu hekalu. Lakini pia Daudi alipobeba huu mzigo, Mungu aliachilia baraka kwenye familia yake yote, na ndio maana huu mzigo akaja kuutekeleza mtoto wake Suleiman, na kizazi chote cha Daudi kilibarikiwa, kwa sababu unapotoa kwa ajili ya kumjengea Mungu unajitengenezea baraka isiyokoma kwenye vizazi vyako. Wewe utabarikiwa, watoto wako watabarikiwa, wajukuu wako watabarikiwa. Ina maana kizazi chenu kitakuwa kinarithishana baraka yenye uwepo wa Mungu. Kwa mtu wa Mungu, hata mimi na wewe tutakaposhiriki kwenye baraka hii ya kutoa kwa ajili ya kumjengea Mungu hekalu la Jerusalem Family Studio, studio kwa ajili ya kurekodia kazi ya Mungu, ama hakika tutajitengenezea baraka isiyokoma kwetu, kwa watoto wetu na kwa wajukuu wetu. Kwa mtu wa Mungu, tunakualika ushirikiane na sisi kwenye kujenga studio. Usikose jioni saa 1:30 tutakuwa tuna mafundisho kwa kina juu ya baraka hii, unaipataje na inaingiaje na utaionaje kwenye maisha yako pale utakaposhiriki kutoa kwa ajili ya kujenga studio. Tutakutana saa 1:30 kwenye magrupu yetu ya WhatsApp na Telegram kwa mafundisho kwa kina na maombi. Tusikose.